Kwetu kijijini, maisha ya mjini pana yanakara, kuna wanaolala njaa na wengine kwenye
Rapa Kitifa kupitia kazi yake mpya inakwenda kwa jina la Unacheza na Nani, akimshirikisha Rich Mavoko, amesema kuwa kazi hiyo imeweza kuzishika chati mbalimbali kutokana na muunganiko mzuri wa wasanii pamoja na timu ya watayarishaji. Kitifa amesema kuwa baada ya kazi hii kufanya poa katika upande wa audio, sasa anarudi tena na video yake ya pili kubwa ikifuatia ile ya ngoma ya Maisha ya Mjini ambayo alishirikiana poa na msanii Linex Mjeda.
Na naitambulisha hii nyimbo kwamba inakaribia kutoka Jumatatu hii, Jumatatu ijayo, kwa maana kwamba wimbo unaitwa Unacheza na Nani. Ndani yake kuna mambo mengi, mambo mazuri sana ambayo nategemea kwamba Watanzania na watu na East Africa kwa ujumla wataipokea vizuri na kuipenda, kwa sababu nimefanya kwa kutumia akili nyingi na mtu director nilofanya naye na producer nilofanya naye na mtu niloshirikishana naye ni mtu ambaye anaweza na namkubali sana, na ndio maana nikamshirikisha. Kwa hiyo mimi nasema kwamba hii ni nyimbo nzuri ambayo nimeichagua kuiachia kwa sababu najua ni nyimbo kali. Audio ni producer Davidizo Baby ambaye yuko pale Kinondoni Biafra, na studio inaitwa Legendary Music. Upande wa director video anaitwa Marijani ambaye alifanya Maisha ya Mjini kipindi cha kwanza nilipofanya na Linex video yangu. Kwa hiyo nategemea kwamba yule producer ni mtu anayeweza sana kufanya kazi na ndio maana nikafanya naye tena.
Video ya kazi hii itatoka rasmi Jumatatu tarehe 25 mwezi Agosti. Huyo ndiye Kitifa. What's up baby drama? Keep it real baby.
Vile maandiko yanatuambia mkitabu ya Mathayo 19 mstari wa 5 na wa 6 ya kwamba mmekuwa mwili mmoja na mtu asitenganishe kile Mungu anaunganisha.
Mwigizaji ambaye pia ni mtengenezaji wa filamu nchini Kenya, mwanadada Ashley Toto ameweza kuvuka mipaka katika fani hiyo kwa kushirikiana na mtayarishaji wa filamu kutoka nchini Kongo kwa kutengeneza filamu ya Kiswahili na raia wa Kongo wanaoishi nchini Denmark. Ashley na mwongozaji maarufu Ali Dex Lulenda kutoka Kongo wametengeneza filamu walioipa jina la Moyo Wangu Part 2 na kusema lengo la kutengeneza filamu hiyo nchini Denmark ni kuzitambulisha filamu za Kiswahili kimataifa zaidi na kukuza lugha ya Kiswahili. Ashley ambaye ameshaanza kutengeneza filamu na wasanii wa Tanzania ambao ameshashoot nchini Tanzania, amesema yuko mbioni kuimalizia filamu hiyo nchini Ujerumani na inatarajiwa kukamilika hivi karibuni. Huyo ndio Ashley Toto, bonge la Toto. Chezea.
Getting funky on the scene while they jumping round you. They trying to take all of your dreams, but you can't allow it. 'Cause baby, whether you're high or low,
Mwanamitindo Ataui Deng ambaye alipotea kwa muda wa siku 10 huko jijini New York nchini Marekani hatimaye amepatikana akiwa hai, mpango uliofanikiwa baada ya kampeni kubwa ya kumsaka iliyoendeshwa na mwanamuziki nyota Rihanna. Mwanamtindo huyo ambaye ana rekodi kubwa katika fani hiyo amepatikana katika eneo karibu na hospitali huko Manhattan. Taarifa za kupotea kwa Ataui ambaye asili yake ni nchini Sudan zilitolewa na polisi na kuzua hofu kubwa huko New York ambapo amekuwa akiishi toka mwaka 2008 akifanya shughuli zake za mitindo. Ataui Deng yupo hai jamani, tunamcheki mwenyewe katokelezea. She looks sexy. Black is beauty.
Wahitaji kuwa na nyumba ghali, unajiko kikuwa na dem kali, na udemu umesha tafakali, wahitajika kudumika, hali social dhali, tumeshakuwa kama taili, unahitajika watumika, ukishakuwa pancha ndo shatoka. Yes, keep watching E-Newz, unaangalia East Africa TV.
Unaendelea kupata burudani hapa East Africa Television. Kuna mtoto hapa mitaa basama ametokelezea, au sio? Naitwa Karini Mcholo, napenda kwa pai watu wote mnaoangalia E-Newz. Hala, thank you baby. Brother mwingine anasema hapa ni Johnson wa Moro, hey, mji kasoro bahari, au sio? Mnawakilisha na pai wazazi wangu Mr. and Mrs. Mtarabuka wakiwa Bukoba, nawaambia kwamba nawapenda sana. Hala 5, thank you very much. Brother mwingine I'm August Salvat kutoka pande za Tabata, ni TBT, au sio? Natoa shout outs to my family, friends na wote ambao wananikumbuka, nawaambia keep watching E-Newz. Dominic anatisha, hala 5, thank you very much. Keep watching your station. That's EATV baby.
Afrika anaitwa Christopher Jones Ndomba kutoka Songea Mfaranyaki. Big up kwa Harrison Chekania akiwa anapatikana pande hizi hizi. Pia big up kwa wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 2011 London Secondary School, big up kwao. Keep watching Channel 5 na Dominic Nyalifa Hara 5.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.